Wa POG Family TV, tunamtukuza Mungu wa baba yetu wa kiroho. Ni siku nyingine tena ambayo tumepata neema ya kuwa katika mkoa wa Njombe kwenye wilaya ya Makete kwenye kijiji cha Ngoje. Siku ya leo Mungu anaenda kuonyesha upendo wake. Tuko hapa kwa kweli, baridi ni kali sana, lakini kwa neema ya Mungu wa baba yetu wa kiroho ana kitu cha kufanya siku ya leo kwa wanakijiji wa mahali hapa. Karibu uweze kujionea ni kitu gani ambacho Mungu anakwenda kukionyesha siku ya leo mahali hapa.
That is love. Oh.
Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo unaweza kujionea hivi sasa, hii ndio gari ambayo imeweza kupakia zile zawadi ambazo wanakwenda kupeleka kwa watu ambao ni wahitaji siku ya leo.
Wakae tayari upande huu. Ukae upande huu.
Kama ambavyo unaweza kujionea hivi sasa, hizo ni zawadi zikiwa zimeshika.
More you give, the more receive, the more you need it, the more you give it, the more you give it, the more you receive it.
The more receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more receive, the more you need.
Wazee wangu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtumishi wa Mungu wa familia ya Nguvu ya Mungu. Hii huduma inahusika sana na kujali wazee vijiji mbalimbali. Tumekuwa tukienda sehemu tofauti tofauti kwa sababu huduma yetu iko zaidi kwenye kusaidia jamii. Zawadi ya leo ni Bwana wetu Yesu Kristo ametutuma tuweze kuileta kwenu nyinyi hapo, ya kwamba Mungu aliyewaumba amewakumbuka. Lengo kubwa la kutoa hii misaada ni kwamba Mungu ni pendo na Mungu anapenda watu wote. Mungu hana dini wala kabila. Mungu ni wa wote wenye mwili. Kwa zawadi hizi tunazoleta kwenu si hapa ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ndiye alitutuma tuwaletee nyinyi hapo. Lakini tutaishia kwenye hapa, tutaendelea kuwapa ushirikiano kwenye mahitaji mbalimbali, ila kwa leo tutaanza na sehemu za kulaza magodoro, lakini kwa baadaye msishangae kupata tena mwaliko mwingine tena wa kitu kingine.
See the meaning of giving, of giving. The more you give, the more receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more receive, the more you need, the more you give, the more you give, the more receive, the more you need, the more you give,
The more you give it, the more receive it, the more you need it, the more you give it, the more you give it, the more you receive it, the more you need it, the more you give it, the more you give it, the more you receive it, the more you need it, the more you give it. Kutoa ni wito. Kutoa ni upendo. Kutoa hakuna dini wala kabila. Kwa maana Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye mwanzilishi wa utoaji. Alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili afe, ili kila amwaminie apate kuwa na uzima. Si kwamba hakumuhitaji, bali alimuhitaji, lakini alimtoa. Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa kile ambacho unakihitaji, lakini unakitoa. Toa unachokipenda, lakini unakitoa. Hata Ibrahim alimtoa mwanaye mpendwa Isaka. Alimpenda, lakini alimtolea Mungu. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another.
Mimi nipende kuwashukuruni sana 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 kwa kazi nzito hii mlioifanya, kwa kujitolea kuupa umma kama huu mali ya thamani kama hii haijawahi tokea katika kijiji hiki. Tunawashukuruni sana, mtupelekee hata kwa wenzenu ambao hamkuweza kufika pamoja hapa, tupelekee salamu zetu kwamba jamani, wameshukuru sana, tumeshukuru sana na tunawatakia shughuli zenu ziende salama. Jamani, sisi ni ndugu, bali tutaendelea kuwasiliana na tutaendelea kuzungumza mara nyingine.
Sawa sawa. Mengi zaidi. Sawa, ninashukuru sana.
Asante, tunashukuru sana.
Nashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Sana.
Karibuni jamani.
Asante.
Hii muione kama ni nyumba yenu.
Nashukuru sana sana.
Nawatakia safari njema tena jioni usiku huu.
Sawa, haina shida mwenyekiti. Haya, sawa.
Mfike salama.
Nashukuru sana mwenyekiti. Nashukuru sana.
Kwa niaba ya mtendaji nami pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana.
Ndio.
Mungu awabariki kwa huduma hii. Karibuni tena na siku nyingine.
Asante sana. Asante sana.
Asante.
Tunawapenda sana.
Na sisi
Sawa.
Nasi tunawapenda.
tunawapenda pia.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante.
Kijiji kijiji, hongera, bye bye wanangu.
Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo umeweza
Naona Satanga na juu yao.
Saidi.
kujionea, safari yetu ilikuwa ni kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu, lakini kwa neema ya Mungu wa baba yetu wa kiroho ametupa kibali cha kuweza kuwatembelea wahitaji.
Shasema liko mlangoni hivi kuingia ndani.
Umeweza kujionea watu wakiwa na furaha mara baada ya kuweza kupokea msaada huu wa magodoro. Hawa walikuwa ni wazee wasiojiweza, lakini leo kwa neema ya Mungu wanamtukuza Mungu kwa kile ambacho ameweza kufanya kwenye maisha yao.
Ukipita muda wa kanisani na kwa ibadani.
Tunarudisha sifa na utukufu kwa Mungu wa baba yetu wa kiroho Yehova wetu. Asante sana na endelea kutazama vipindi vyetu.